Bila shaka wewe upo kwenye mainstream utakuwa unazisikia sikia hizi kelele. Alafu hili swali tumekuwa tukiulizana, real tunatakiwa kumpima msanii kutokana na views wa YouTube, kwa sababu hatuna tuzo by the way.
Mm.
Na hii tukaambiwa unaweza kununua, unaweza kuongeza zaidi watazamaji wa wengi, na vile vile wataalamu wanasema haiwezekani kwa sababu ile ni pesa.
Mm. Ndio. Una boost kidogo mchongo. Eh.
Huwezi wewe msanii mfanyabiashara unatumia pesa kutengeneza video alafu upeleke YouTube ili uuze upate pesa, alafu tena unaweka robot au utakuwa unajidanganya wewe mwenyewe kwamba ukiona views vinashuka maanake wale robot wanaondolewa.
Mm. Ah. Itakuwa hamna kiasi hapo.
Hiyo system iko vizuri kwa YouTube, wataalamu wanasema hivyo.
Ah. Okay. Okay.
Kuna wakati Nedy pia alipata mtihani wa views zake kwenda down sana.
Okay.
Mlifuatilia bila shaka, tatizo lilikuwa nini na umejipanga vipi?
Yeah, nilifuatilia.
Kwa sababu Pinda tayari iko mtandaoni.
Oh yeah, tatizo la kipindi kile nafikiri ni kutokana na county, ilikuwa na jambo la wao wenyewe ma IT wanalifahamu kabisa, wanaita ile jam traffic, I think
Mm.
Okay,
kitu cha namna hiyo ambacho kinapelekea views kusimama ama kushuka, lakini seva ile baadaye ikija ikikaa sawa, zile views zinarudi vile kama zilivyokuwa.
inaamka.
Sasa.
Na tukija kwenye swali lako liloniuliza, unajua kitu kimoja ambacho nitakizungumza sasa hivi, kumekuwa na wimbi la ukisema ukweli unaonekana una roho mbaya ama una hate.
Mm.
Yeah, sure.
Yaani imekuwa hivyo kwa sababu sasa hivi ukisema kile ambacho ni cha ukweli utaambiwa wewe mbona hivi, wewe mbona vile.
Eh, ni kweli.
Watu wanatajisha tu.
Ushaelewa? Lakini ukweli kabisa ni kitu ambacho kinaonekana kwamba hatuwezi kupima msanii kwa kutumia views.
Eh.
Yaani hilo mi hata nikionekana kwamba huyu mtu ni anaongea vipi, lakini
Kuna watu tutawaonea, au sio?
Ah.
hapana, kwa sababu leo hii hatuwezi kuja kusema kwamba kuna vipaji ambavyo vinafanya vizuri labda ni vipya, Dullah utaacha kuvipa nafasi ya kuvisikiliza ama kuvipa airtime kwa sababu havijafikisha namba ambazo unaziona.
Unfair.
Sijui kama unanielewa, lakini pia watafikaje hizo namba ambazo unaziona kama hutawapa nafasi?
Kweli.
Kwa hiyo tunatengeneza nini?
Si ndio? Mimi si niko nakwambia
Si ndio?
Sijui kama unanielewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi tuangalie kwa muundo, I mean kwa namna tofauti tofauti. For example, leo hii tuna wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri huko kwenye numbers, lakini
Yeah.
Mm.
pia shows tunawaona,
Eh.
Wanasema wanaofanya vizuri mtandaoni, mtaani wako kama, yaani kuna utofauti wa
lakini pia
Eh.
watazamaji wengi mtandaoni.
Eh. Eh.
naomba nikujibu hilo.
Sawa mzee wangu.
Katika hao tunaosema mtaani hawafanyi vizuri, labda mitandaoni wanafanya vizuri,
Karibu.
Ndio.
sio wote.
Si ndio?
Wapo wanaofanya vizuri mitaani kote, yani wapo.
Mtandaoni na huko.
Kwa hiyo hivyo ni vigezo ambavyo tunaweza kusema kwamba vinatakiwa kuangaliwa na kusema anafanya vizuri, lakini pia kama hafanyi vizuri hatutakiwi pia kutumia sababu ya kumkandamiza mtu sehemu fulani.
Mm.
Labda ni kuangalia yeye kama anafanya vizuri sehemu hii, inabidi huku nikazie ili napo niweze kufanya vizuri.
Ah, na.
Hivi ngoja kwanza hapa kabla, unajua kuna wasanii wana huruma ya jamii, wana huruma ya wananchi kwa sababu wao wenyewe walivyo.
Public service kwa Kiingereza.
Yes, ni watu ambao wanakubali matokeo, hawana makuu.
Mm. Ndio.
Alafu kuna mtu ambaye yeye ndo brand kwamba like wow.
Eh, tunang'ang'ana.
Si ushanielewa? Kwa hiyo wale ni watu ambao sasa kuna muda wanapiganishwa na vigezo kama hivyo.
Eh, ndio.
Umeelewa? Alafu kuna ule huyu anafanya vizuri lakini da si kwa nini yani kuna muda Mavoko aliwekwa kwenye hilo kundi ujue.
Ay bwana. Eh, bwana. Bwana. Eh, bwana lakini hapa.
Kundi la kuvumiliwa tunaliita kwamba da mwanetu mkali.
Ay bwana, lakini da bwana, bwana da.
Unadhani ulishai kuingia kwenye hilo kundi Nedy?
Mimi sije kuingia kwenye hilo kundi.
Kwa sababu kuna watu wanakuzungumza kama mtu ambaye maskini.
Mm.
Yani wana
Eh, bwana.
No, hiyo mi maskini kwanza kabisa hainiendeshi hicho kabisa ukijua, alafu mi nasimama kwenye malengo yangu. Yaani mi huwezi kunitoa kwenye ramani ambayo wewe unaifikiria utanipeleka, kwa sababu tayari mimi najua ninachoenda kukitoa ni nini, ninachotaka mashabiki wakipokee ni nini. Kwa hiyo wewe ukiniambia sababu yako ambayo ndo unaihesabia, nitakuacha nayo kwa sababu ni yako, lakini yangu mimi haitaweza
Si ndio? Focus!
Ha?
kunistop. Kwa sababu kama ingelikuwa ni hivyo, leo hii mimi niseme tu ukweli.
Focus mdogo wangu.
Ndio.
Kipindi inaanza Dullah 2015, ukiachana na ile 2013, 14, 15 ambapo ndo nilitambulika na kweli watu wakanijua.
Ndio.
Kuna watu mimi waliniambia tunampa miezi 6 huyu.
Ha?
Lakini mbona leo tuko hapa tunazungumza. Kwa kama ningeamini kupitia wao.
Ndio ushadondoka mzee wangu.
Kwa hiyo hayo ni lazima yatakuwepo na watu lazima wataongea. Ila vile ambavyo wewe unataka kufanya, malengo yako ambayo uko nayo ndio ambayo yatakufikisha sehemu nzuri.
Hivi kwenye mambo ya utimu ushawahi kuhisi na kukwamisha sehemu?
Chukua hayo.
Mimi sina utimu na kwanza kabisa niseme nawapongeza watu wenye utimu kwa sababu ni tayari wameshatengeneza vitu vyao,
Mm.
Ndio.
lakini mimi siingii kwenye utimu wote na sitaki kusababisha neno lolote likawa na ubaya kwenye huu utimu.
Eh, kweli.